Mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema. Kuna swali ambalo nimeulizwa na mfuatiliaji wa masomo haya, anauliza madhara yanayotokana na kufanya au kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Madhara ambayo yanaweza katokea kwa mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, yani regularly. Unaweza kukuta anashiriki mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku, lakini anafanya mara kwa mara. Kwa niaba ya utafiti ni kwamba hakuna evidence au hakuna sayansi ambayo inaonyesha moja kwa moja kwamba kuna madhara makubwa kwenye ufanyaji wa tendo la ndoa au kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, lakini wataalamu wanasema kwamba kuna mahuzi madogo madogo yanaweza katokea, yaani kuna madhara fulani ambayo yanaweza yakatokea kwa yule mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Madhara namba moja ambayo mtu anaweza kapata yule anayeshiriki mara kwa mara ni pamoja na mchibuko kwenye uke, michubuko, bruises. Yaani unakuta kwamba uke inakuwa kavu, vagina dryness. Na kadri uke unavyozidi kuwa kavu kwa sababu ya ufanyaji wa mara kwa mara tendo la ndoa, inapelekea maji kupungua. Maji inapopungua, mchubuko inaanza, kwa sababu uke iko very sensitive. Hasa hili linaweza katokea kwa wale ambao wanatumia baadhi za madawa au vidonge. Kwa mfano wale wanaotumia dawa za uzazi wa mpango, hizi za family planning, kama vijiti, pandikizi na kadhalika. Mara nyingi hawa watu endapo watashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, unaona inaweza ikawapelekea ukavu kwenye uke na uke ukawa mkavu na mwisho wa siku akapata mchubuko au maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo si vyema kushiriki mara kwa mara. Unajua hata Biblia Paulo anasema ukisoma Agano Jipya kwamba kila kitu kiwe na kiasi, tuwe na kiasi katika kitendo hicho, tuwe na kiasi katika kushiriki ili shetani asije akatuiba. Lakini madhara namba mbili ni pamoja na kuwepo maumivu kwenye kiuno au tunaita lumbar pain au back pain. Kama unavyojua kwamba katika tendo la ndoa mwanaume anashirikisha sana nyonga, yani nyonga inafanya kazi sana katika tendo la ndoa. Umeona? Nakumbuka hata uti wa mgongo pia inashiriki katika tendo la ndoa, hizo nerves na kadhalika. Sasa endapo utakuwa unafanya mara kwa mara, unashiriki mara kwa mara tendo la ndoa, ina maana kwamba pressure kubwa itaegemea uti wa mgongo pia. Unaona, itapata shida, itaelemewa kwa sababu ya mara kwa mara, kitu ambacho itapelekea au utaanza kuhisi maumivu fulani hivi wakati unashiriki tendo la ndoa. Na madhara mengine ni pamoja na uchovu. Unaona, mwili inafika inachoka, ina stuck. Hii ni kutokana na nini? Kwa sababu tendo la ndoa linapofanyika mara kwa mara, kuna vitu vinatumwa, mfano cortisol, adrenaline, hizo zote hufanya kazi, zinakuwa zinazunguka kwa kasi kubwa ili kufanikisha hili jambo. Sasa kama zitatumwa mara kwa mara, zikizidi sana au kama zinazunguka sana, inaweza kapelekea ongezeko la sukari katika mwili, mambo ya glucose metabolism kutoenda vizuri. Lakini pia inaweza kapelekea shida kwenye moyo, mambo ya heart rate, na inaweza kapelekea shida ya pressure, unaona, au shinikizo la damu. Kwa hivyo ni vizuri tufanye kwa kiasi. Na madhara namba nne ni pamoja na kuungua kwa ngozi ya uke. Unaona, mfano pale ukingoni pale ya uke inaweza ikapata shida, unaweza ukapata maumivu makali sana. Sasa hii inapelekewa na nini? Hii inapelekewa na ufanyaji wa tendo la ndoa mara kwa mara, yaani mara kwa mara unapo sex, muda mwingine maji yamepungua, unaona. Kwa hiyo inapelekea kama ukuungua ungua pamoja na mchubuko na maumivu makali sana kwenye ile vaginal walls, yani kuta za uke, na hii itamfanya mwanamke atembee kwa shida, asikie maumivu hata anapokaa au anapokojoa atasikia maumivu. Kwa hivyo too much is harmful. Kufanya sana tendo la ndoa mara kwa mara sio afya kwa hawa wahusika, lakini inatakiwa tuwe na time ya kupumzika ili mwili uweze kujitengeneza, kufanya kitu kinachoitwa restorative, unaona, ijisafishe tena yenyewe dhidi ya hiyo shughuli. Na madhara mengine ni pamoja na kupata UTI au risk ya kupata UTI. Unaona, kuna uwezekano wa kupata ugonjwa wa UTI, yani urinary tract infection, kwa sababu